Lazima ujifunze kutambua nani anayekushambulia. Hiyo iandike kabisa. Lazima ujifunze kutambua nani anayekushambulia. Usipojua nani anayekushambulia, utapambana na adui asiye sahihi. Na shetani siku zote anapenda kutumia hiyo njia ili kukuchanganya usimshambulie. Wote hapa maaskari walioko hapa, wote hapa mliopitia JKT, wote mliopitia mafunzo ya ulinzi, mnajua ya kwamba kuna tekniki ya kumchanganya adui ili yeye afikirie uko upande mwingine, kumbe uko upande mwingine. Tekniki hii anaitumia shetani. Wakristo walio wengi sana hawaelewi adui yao anapowashambulia na wanapiga sehemu isiyo sahihi. Ndio maana katika Ukristo hatu entertain habari za mtu ameombewa, pepo ameongea, wakasema fulani ndiye anayekuloga. Hatu entertain hayo mambo. Utoke hapo unaanza kusema ni kweli ni fulani ameniloga. Ukisikia shetani ameongea neno lolote, ni kwa sababu lina faida kwake. Sijui kama ninaeleweka. Na nawaruhusu kama hamnielewi mnasema no ili nirudie. Ukisikia shetani ameongea neno lolote, usilitazame kwa kulidharau, ni kwa sababu lina ushindi upande wa kwake. Angalia pote kwenye Biblia, mapepo yalipoongea, shetani alipoongea, palikuwa kuna faida kwake katika hizo statement. Mnakumbuka kauli ya kwanza, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo, mnaikumbuka eh? Ilikuwa na faida kwa nani kauli hiyo? Kwa shetani. Angalia wakati Yesu anatoa pepo, anasema hivi, wakamwambia tunakujua wewe ni nani, wewe ni mwana wa Mungu. Biblia inasema akawakataza wasiseme. Unasema kwani hiyo ina faida gani? Ina faida kwa sababu walikuwa wanatangaza utume wa Yesu kabla ya wakati. Tageti yao ilikuwa ni kumtangaza Yesu ajulikane ili afe kabla ya muda. Sijui kama naeleweka vizuri. Kwa ukimsikia shetani ameongea kitu tu, ukisikia anaongea kitu, sikiliza kwa sikio la pili, ujue mwenzako hapo anaitumia hiyo technique ili akusambaratishe. Mungu atusaidie sana.